Na sasa vita hiyo inapozidi kuwa kubwa, serikali yenyewe imeshindwa kuizima hiyo vita. Sidhani kama kuweka kafyu Lolgorian itaweza kusaidia vita hiyo kuisha, la hasha, kwa sababu wanapoweka kafyu ni mjini katikati na sio kule ambako vita yenyewe inapiganwa. Na kwenye vita ya Ang'ata Barikoi na mpaka wa Gwitembe ni vita ambayo imekuwa ikizungumziwa sana. Nashangaa kwamba wale viongozi wakubwa wenye nyadhifa za juu hawakuweza kushughulika kwa lolote lile. Ndo kitu ambacho kinaniuma zaidi. Lakini tukikuja kwenye Kalenjin kuuawa sana, tunashangaa kwamba serikali imeweza kutoa tamko na kuweza kupitisha sheria fulani kwamba kitu fulani kifanyike. Na hapo je, tunakuwa tunajiuliza, tuna rais ambaye ni wa kabila moja au ni rais wa watu wote? Vifo Gwitembe vilikuwa sio haba, watoto wadogo sana kuuawa, watoto wa shule, lakini serikali iliweza kukaa kimya na hakuna mtu yoyote aliweza kuzungumza, sio mbunge, sio MCA na wala sio hata gavana na sio naibu wa gavana. Jambo hilo linaudhi na kushtua sana, na hapo ndipo na ambapo tunashindwa kuelewa, je, tuna kiongozi wa watu wote au ni kiongozi wa kabila moja? Ndugu zangu, ngoja niwaambie, chuki haijengi, lakini upendo hujenga zaidi. Na haina haja mkigombanie kitu ambacho huisha, kigombanie kile kitu ambacho kinadumu. Na we binadamu sio mtu wa kudumu duniani. Mbona ukigombanie kile ambacho unajua kwamba kitakusababisha wewe kwenda duniani na wache wengine wakizidi kukila? Na hivyo basi haina haja ya kujichukulia kingi ambacho unataka kufurahisha dunia. Chukua kidogo tu cha kuifurahisha familia yako na nafsi yako na Mungu wako. Siwezi nikaongea mengi, kuna mengi ambao naenda kuyatengeneza, kuna mengi ambao naenda kuzungumzia kwenye hii channel yetu ya MacMedia Kenya TV. Langu jina ni Presenter Rioba, hakikisha kwamba unafuatilia toka mwanzo hadi mwisho. Hapa ni kung'ang'ana tuna kazi, lakini kiini ni vita. Na je, vita inatokana na nini? Na je, mchochezi wa vita ni nani? Na je, ni nani na ambaye anapeana bunduki? Muuaji ni nani? Je, ni bunduki au ni binadamu? Kuna maswali ambayo tukiuliza hatuwezi kupata majibu yake, isipokuwa yale maswali ambayo tunayauliza wapo wenye majibu yake, lakini hawezi kutujibu kabisa. Wacha tubambane na kazi, wacha tung'ang'ane na kazi, maana rais alisema kazi ni kazi, maana hata kazi ya kuua pia ni kazi. Baki ni salama. Hakikisha una subscribe, una follow na una comment. Asanteni sana.